Ni kuwa washikadau wa afya katika kaunti ya Bungoma na Kakamega wamekongamana ili kuidhinisha siku ya upangaji uzazi ulimwenguni. Kulingana na shirika la Performance Monitoring Action, upangaji uzazi katika kaunti ya Bungoma uko katika asilimia 42, huku asilimia 46 ya wanawake katika kaunti ya Kakamega wakipanga uzazi. Katika kaunti hizi idadi ya wanawake wanaopata huduma hizi za upangaji uzazi imeongezeka. Elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia mbinu za upangaji uzazi imesemekana kuwa changamoto huku kuu inayowakumba wahudumu wa afya.
Kulingana na muuguzi msimamizi katika kaunti ya Kakamega Jacinta Angote, mila na desturi potovu zinawazuia wengi kujihusisha na upangaji uzazi. Hivi basi kaunti ya Kakamega imerekodi asilimia 42 ya wanawake wanaotumia mbinu za upangaji uzazi.
Family planning coverage, we are still at 42%. Kuna njia mingi za family planning. Kuna wale wanasema ukitumia njia moja ama ingine utavuja damu. Kuna wengine wanasema damu, utavuja damu lakini damu yako itakatalia ndani ya mwili.
Kaunti hii imekumbwa na ukosefu wa mipira ya upangaji uzazi katika hospitali za umma na maeneo ya umma. Isitoshe, asilimia 15 ya wanawake Kakamega hawajafikiwa na huduma hizi.
Kumekuwa na uchache wa vifaa ya kondomu kama njia moja ya family planning. Kumbuka kondomu kando na kutusaidia kuzuia mimba ambazo hatuhitaji, pia inasaidia kuzuia magonjwa.
Kulingana na msimamizi wa upangaji uzazi Bungoma Christine Aliaka, asilimia 46 ya wanawake wanapata huduma za upangaji uzazi.
Our count in terms of family planning uptake, we are at 46%, meaning around 54 women in reproductive age are not on contraception.
Waithaka Michael ambaye ametolewa uzazi wa kiume anawahamasisha wanaume kukumbatia mbinu hii ili kuweza kulea familia wanaweza kuzikimu.
A person who has undergone through the procedure, I would highly advise people or men who might want to help their wives or their women carry the burden of contraception or family planning to take up the method.
Hamasa ya wananchi kuhusu mbinu za upangaji uzazi ni changamoto kuu inayokumba juhudi za upangaji uzazi kwani wengi wanasusia. Mutheu Ndalana, Look Up TV.